Mambo vipi kaka?
Shukran sana, mambo poa kabisa.
Ujambo?
Ya,
Mbona venye twaropoka kwenye televisheni?
naona kabisa sote ni kama wachezaji mpira, sote tuko mbioni kuweza kuangalia njia mbadala ya kuweza kuimarisha mambo mbalimbali.
Naam.
Unaweza kuwa uko katika nyanja tofauti na yangu, bali lengo ni moja, tunataka kuona mwangaza kule tunapoelekea, na hiyo ni jambo zuri tunalofanya katika jamii ama katika ulingo huu.
Lengo ni moja. Bila shaka. Umetaja mwanga. Kuna giza wapi kwanza?
Giza lipo kwa sababu ya ile msingi uliowekwa awali. Haya matatizo tunayopitia sasa, hama changamoto, hama hutata, ni kutokamana na msingi uliowekwa huko nyuma.
Right. Utakuwa unanieleza misingi hiyo kidogo kabla tujaweza kuingia kwa mazungumzo yetu, lakini tukianza rasmi sasa, pengine mtu anakutazama kwa mara ya kwanza, Bwana William ni nani?
Shukran sana kwa majina, kama ulivyosema, naitwa William Hamam. Mojawapo ya zile nyadhifa niko nazo ni katika masuala ya ardhi. Katika chama chetu cha Sauti ya Makao, mimi nilichaguliwa kama mwenyekiti kuweza kuangazia changamoto ya masuala ya ardhi katika eneo la Mombasa. Na changamoto hizi ama sisi kuja pamoja hivi ni kutokamana na zile changamoto tumekuwa tukipitia mbalimbali. Na changamoto hizi tumekuwa tukipitia mbalimbali, ilikuwa kila mmoja akipata changamoto anatafuta njia yake mbadala ya kuweza kujisaidia. Na tukujua tukakaa chini tukaona kuna umuhimu ya hizi changamoto kila mtu akizitatua akiwa peke yake ama akitatua kwa njia yake binafsi haina uzito kama vile tunaweza kuja pamoja na tukaweza kuzitatua kwa njia moja.
Naam. Right. Kuna swala la umoja hapo, kuja pamoja umelitaja bila shaka.
Kuja pamoja.
Na pengine Sauti ya Makao ni nini haswa?
Sauti ya Makao ni shirika la mashinani, hususan ni kwa wale watu wamejenga mashinani, na kulingana na yale masaibu wanayopitia, kwa sababu lengo kuu ya kujenga ni kuweza kunufaika na ule mradi wa kujenga katika yale makao unaishi. Na tunavyotambua katika katiba yetu ya mwaka 2010 katika sura ya 4 sheria ya haki katika kifungu ya 43, makao ni mojawapo yaliyoangaziwa kama haki ya kimsingi. Lakini tukikuja tukiangalia taswira halisi ya mashinani haiambatani, bali inakinzana na katiba yetu ya mwaka 2010 tuliyoichagua.
Bila shaka.
Ndio maana tunazungumzia kuwa jambo hili hatutasimama, hatutakaa vivyo tu hivyo, hali tulitafutie suluhu ya kudumu. Wengi wamelipatia taswira kuwa swala ya ardhi ni maswala nyeti, maswala yenye utata, yamepewa majina ambapo ukisikizia unaona kama halina suluhu. Lakini mimi nakwambia kweli, maswala haya ama changamoto hizi zina suluhu. Ni kujitoa kwa njia mbadala ya kuweza kuangalia ni mbinu gani na mikakati gani ama harakati inayoambatana na wakati inaweza kuwekwa iweze kusaidia ama kutafuta suluhu ya kudumu. Bali suluhu hiko katiba mojawapo na sheria za ardhi ziliopo na zile zinaweza pigwa msasa zikaambatana na wakati, sababu sheria nyingi zimepitwa na wakati na bado zinatumika mpaka muda wa sasa.
Bila shaka.
Na hiyo ni changamoto moja kubwa.
Bila shaka. Lakini unaposema kwamba suluhu litapatikana, Bwana William, nataka tuweze kuwa tupeane haki mali ya stahiki. Tumekuwa na uongozi kuanzia miaka ya nyuma, na swala hili la ardhi hapa Pwani, nafikiri wewe pia umewahi lisikia kwamba ni swala ambalo kila msimu wa kupiga kura jamaa wanakuja wanatuambia kwamba hili swala mimi nitalitatua na litaisha, inapita inaenda na bado liko pale pale.
Uchaguzi.
Huoni kwamba ni jambo tutaishi nalo milele?
Kusema kweli, hiyo ni dhana na ni taswira ile iliyowekwa, lakini si taswira halisia. Kama nilivyosema awali kuwa changamoto hizi tunazozipitia saa hizi zimetokamana na uongozi ama msingi wa awali. Kama tunavyojua kuwa wale viongozi waliokuwa awali kwa mamlaka walitumia swala hili la ardhi kujilimbikizia sana. Kama tunavyojua kwamba mamlaka ya masuala ya ardhi yalikuwa kitambo, ili uweze kupata ardhi yenye rutuba lazima upate idhini kutoka kwa rais. Katiba ya awali, kama ni ardhi yenye rutuba ama yenye mahali pa kuvutia, ilikuwa kununua ni ngumu ama kupewa ni ngumu mpaka upate idhini kwa rais. Sasa kutokamana na ule msingi wa awali umechangia zaidi, na mojawapo ilikuwa ardhi hizi zilikuwa zinapewa kwa njia ya kisiasa. Kama wewe una ukuruba mzuri na viongozi ama vigogo wa kisiasa, walikuwa njia moja ya kukupatia ile shukrani, walikuwa wanakupatia ardhi katika sehemu zenye rutuba. Ndio unapata wengi wao wale waliweza kupata na hizi ardhi kwa upana ni watu wale walikuwa na ushawishi ama walikuwa karibu na viongozi, na hiyo ndio iliweza kuchangia.
Naam. Right.
Na mojawapo pia katika yale masuala ya ardhi, wale viongozi waliokuwa, ile mikakati na ile sheria ilikuwa imepitwa na wakati. Ni mikakati na sheria zile zilikuwa ni za wakoloni. Sasa hizo sheria ndio zilifanya badala ya kuleta mageuzi, badala ya kuleta taswira tofauti katika uongozi na katika hili jambo, tuliweza kupata shida zaidi kwa sababu ya ule uongozi ulioweza kuwa hawali. But shida hizi wale watangulizi ndio wamefanya mpaka saizi tunazipitia, bali sisi tulio hapa, ile jambo ninalojua ni kuwa hatuwezi kubadili yaliyopita kwa sasa, bali tunaweza kubadili yajayo kwa sasa.
Right.
Ndio maana katika katiba yetu ya mwaka 2010 tuliweza kuibadilisha, tukawa na katiba, na ile katiba iliweza kupatia sura ya 11 ambapo ni ugatuzi, na katika ugatuzi pale mamlaka yaliweza kugatuliwa yakaja mashinani.
Bila shaka.
Katika yale mamlaka yaliweza kugatuliwa kuja mashinani, hapo vivyo hivyo pia rasilimali ziliweza kugatuliwa kuja mashinani. Vivyo hivyo huduma ziliweza kugatuliwa kuja mashinani. Sasa la msingi ni kuwa katika hii sura ya 11 ya masuala ya ugatuzi tumepewa mamlaka ya kuweza kujitawala, ya kuweza kujiongoza kulingana na changamoto tunazozipitia. Lakini hizi changamoto tunazopitia, kuna wale wametwikwa majukumu kisheria ya kuweza kubadilisha, kurekebisha na kutekeleza sheria kuambatana na changamoto zinazowakumba. Tukisema kuwa changamoto hizi zimekuwa kwa miaka na mikaka na zijapata suluhu, then kuna mahali kuna watu wanazembea ama kuna utepetevu.
Right. Hapo kwa utepetevu utakuja hapo, alafu utaniambia pengine tuwafanye nini hao ambao wanakisiwa kulala kazini. Lakini katika kipindi cha nyuma kama ulivyonieleza, kwa nafikiri ni historia nzuri sana uko nayo hapo kuhusiana na jinsi tatizo hili la ardhi limekuwa sugu, na kuanzia kipindi cha mwaka 2010 wakati tulikuwa na katiba mpya, pengine umeona mabadiliko yoyote katika kutatua swala hili la utata wa ardhi?
Jambo lile naweza kusema mabadiliko yapo, lakini ile njia inayokuja nayo ni njia ya polepole. Kama hivi tunavyozungumzia saizi, kuna sehemu katika ukanda wetu wa pwani, hususan pia nikichangia Mombasa, kuna ardhi zile zilikuwa na utata, kuna ardhi zile zilikuwa ni za serikali, ambapo ardhi zile zilikuwa kuna mgogoro hali ya juu. Kama kwa mfano kuna ardhi za upande wa Kisauni kule, zile ardhi zile zilikuwa kuna utata, watu wanaishi pale zaidi ya watu 3,000 na hawana hatimiliki halali.
Right.
Lakini kutokamana na njia moja ya mbunge wa Kisauni ambaye ni Ali Menza Mbogo, aliweza, kwa sababu yeye ni mwanakamati wa ardhi katika serikali ya kitaifa katika bunge, yeye aliweza kupeleka mswada huu katika bunge na wakaweza kuijadili. Katika ile njia ya kujijadili, mswada ule uliweza kupokelewa vizuri na wabunge na wakaweza kutenga pesa, kiasi cha pesa, ambapo katika mfuko wa Settlement Trust Fund. Hiyo Settlement Trust Fund ni mfuko iliyotengwa hususan kwa masuala ya ardhi katika taifa letu la Kenya.
Right.
Na kama kuna changamoto, pesa ikialoketiwa katika budget, ikialoketiwa alafu ikuwe approved, inamaanisha ile pesa itatolewa kule ili ije inunue shamba katika zile sehemu zinazokuwa na utata, then wale wanaoishi pale wanapata suluhu ya kudumu kwa sababu wanapata hati miliki halali.
Right.
Kama sehemu moja ni mfano niliotoa, wanaweza kutumia njia hiyo na kupata. Hizi sehemu zingine pia ikiwa katika ngazi ya kitaifa na katika ngazi ya kaunti pia vivyo hivyo. Katika katiba yetu hii ya mwaka 2010 katika kifungu ya 185 wawakilishi wa wadi ni mmojawapo wale waliopewa majukumu ya kutengeneza sheria.
Naam, naam.
Kama hizi sheria na hizi changamoto. Na ya pili pia wawakilishi hawa hawa wamepewa jukumu la kuwakilisha wakazi katika zile sehemu wanazotoka.
Right.
Kama sehemu kwa mfano ina utata, na utata huu ni masuala ya ardhi, na mojawapo yale majukumu wametikwa na majukumu yale yamegatuliwa, mojawapo ni masuala ya ardhi. Wao pia wana majukumu ya kuweza kuangalia ni njia gani mbadala wanaweza kujadili lile jambo kwa bunge. Wakishajadili kwa bunge walipitishe, lialoketiwe pesa katika next budget. Ikishapita ile pesa inaweza tumika kuweza kusaidia mashinani.
Bila shaka. Na hao viongozi ambao unapeana mfano wao hapo ni baadhi ya wale ambao tumesikia wakiambiwa kwamba hawana nia nzuri sana katika kutafuta suluhu ya jambo hili la ardhi. Na pia tukiangalia baadhi ya viongozi wetu wakuu katika serikali wamekuwa pia wakitajwa katika sakata tofauti tofauti za unyakuzi wa ardhi hapa au unyakuzi wa ardhi pale. Wale ambao sisi tunawategemea kama wananchi kutafuta suluhu ya jambo hili la utata wa ardhi ndio miongoni mwa wale ambao wanahusika pakubwa na swala zima la unyakuzi wa ardhi na hawatutetei sisi kama inavyostahiki. Unadhani pengine tumewachwa solemba hapa?
Ni kweli kabisa. Kuna katika masuala yale tunaoshughulikia huku mashinani, unapata kama kiongozi akijitolea hususan kutaka kusaidia mwananchi, ni mpaka aone yeye katika ule swala zima ataweza kunufaika vipi. Na unapata pale pale, kwa mfano ulio hai ni katika shamba la Likoni, wakati ule shamba la Waitiki ya wakati ule ulipata ile pesa taslimu ilikuwa inahitajika pale ili kuweza kukomboa lile shamba, wale wakazi waweze kupewa, na ile pesa iliyotajwa katika ile sakata nzima ilikuwa ile pesa wamezidisha kile kiwango.
Watiki, naam.
Ndio unapata kile kiwango kizidishwa ni kuwa wanafanya jambo, umeelewa, kwa manufaa, wanajua watanufaika pia wao, lakini si kwa manufaa halisia inahitajika. Umeelewa? Jambo hilo lipo katika sehemu mbalimbali. Tumeona ukiita viongozi, kama kuna sehemu moja ya sehemu ya Nyali katika sehemu ya Maweni inayoitwa plot number 44, 45, 46 ni plot ya Doshi.
Naam.
Doshi huyu moja wakati fulani uliona waliweza kuzozana na gavana wetu wa Mombasa na mwakilishi wa wadi, na kesi hiyo iko mahakamani ya na jambo hilo pia tumekuja likaashiria kuwa uasilia lile shamba ukilifuatilizia vizuri kitrace, unapata shamba lile linahusiana na shamba la serikali tu, lakini ile mbinu na njia waliweza kuipata ndio ina utata, ndio maana haiko mahakamani.
Naam, naam, naam. Wachangamwe. Right, iko mpaka sasa.
Na ukiangalia pia kule kule mashinani tunapozungumzia kuwa kuna baadhi ya viongozi wale walikuwa wanashughulikia lile shamba plot 44, 45, 46, sababu wakazi walikuja wakakaa chini wakaomba kiongozi wakati huo aliyekuwa hapo ni njia gani wanaweza kusaidia ile shamba, wakaweza wakalitoa katika mikono ya yule doshi ili kuweza kulinunua, kwa sababu sisi wenyewe wale waliokuwa pale walikuwa doshi yule yuko saizi babake ndio watu walikuwa wanadili naye pale kwa mashamba, walikuwa wanamfahamu, lakini babake alienda mbele za haki.
Right. Right, right.
Alivyoenda mbele za haki, before kulikuwa na mkataba, wakazi wale wa pale walikuwa washakubaliana ile shamba watalinunua, na walikuwa washatoa pia pesa asilimia fulani katika bank kwa shamlipa ili kuweza kuanza ile process ya
Stakabadhi wanazo?
kuna mkataba pale, ile pesa ililipwa kwa bank, hizo dividends ziko na pale alisaini kuwa kulikuwa na makubaliano, lakini unapata baba yake alivyoenda mbele za haki, yeye alivyoingia alikataa ule mkataba, na alivyokataa ule mkataba walishirikiana na baadhi ya viongozi na wakakubaliana kuwa kiongozi alijitwika lile jukumu, hususan walivyokubaliana kuwa plot ni plot 44, 45, 46. La kushangaza ni kuwa alisema katika zile plot tatu wanazozizungumzia, walisema kuwa nikimaliza kusuluhisha hili tatizo plot 44 lazima mimi nilichukue.
Naam, naam.
So unapata viongozi wanafanya jambo si kwa maana ya nia ya kuweza kusaidia jamii kwa kina, bali kwa nia pia yeye anaangalia maslahi pale.
Right. Viongozi kama hao tuwafanyeje sisi kama wananchi? Manake ni kana kwamba washatushinda, manake kama bado wapo na wanavifanya na tunaona kabisa hawatafuti suluhu ya kutusaidia sisi kupata ardhi zetu, na bado wengine hata tunawashabikia hapa nje. Unadhani tatizo ni sisi ama ni hao viongozi wenyewe?
Kusema kweli, kama uko na kidonda alafu kidonda kile uko nacho ukachukua bandeji ukakifunga ama ukachukua kitambara ukakifunga, kufunga kile kidonda sio maana kuwa umeitafutia suluhu ama ile tiba, bali kile kidonda ulipokifunga ama kufunga kile kitambara ni kwa sababu maybe uchafu usiingie pale, ama kwa sababu inzi wasichezecheze pale, lakini ile shida bado ipo pale. So dawa ama suluhu ni kuitafutia tiba, dawa ama shindano. Sasa ile njia tunaopitia kwa sasa naweza kuifananisha na hali hiyo, bali ili tuweze kutibu kile kidonda lazima tutafute viongozi waadilifu na nia yao kuu Ni kuwakilisha masilahi mashinani.
Naam. Wapo hao viongozi?
Viongozi wako. Kama mimi mfano mzuri ninavyokuambia kuwa katika mwaka 2017 katika wale waliweza kugombea nyadhifa za uongozi, kusema kweli nia yangu ilikuwa ni nia njema, na katika mchujo wetu wa chama ambapo niliweza kugombea kiti cha udiwani katika sehemu ya Mkomani, kitu cha kushangaza ni kuwa vile nilivyokuwa nauza sera mashinani ama falsafa ya kuwakilisha wakazi wa ile sehemu, niliweza kuingia katika yale mashinani na kuuza sera kwa njia ya kueleweka na kuwaelewa wale wananchi zile changamoto tunazopitia, na kutokamana na ile sikuweza kuweka hata posta moja katika mchujo wa chama cha ODM, bali yule mpinzani wangu ulikuwa unashindana nao waliweza kuweka maposta zaidi ya 1000 katika kila ukuta, na yule kwa anashindana naye alikuwa ni milionea, mimi nilikuwa ni mtu yule ni wa watu mashinani.
Naam. Naam. Naam.
Lakini fursa hile nilikuwa naitafuta kwa sababu ya kwenda kuleta mageuzi katika jamii. Lakini cha kustajabisha ni kuwa licha niliweza kushinda mchujo, lakini niliweza kupokonywa tiketi. Na njia ya kuweza kupokonywa tiketi hiko walisia, na nikaenda nikaeleza zile changamoto. So ile kitu naomba ni kuwa viongozi wazuri wako na ile fursa wanaotafuta ili kwenda kuwakilisha wakazi ama wale watu wanaowakilisha pia wamejitwika na wamejizamia katika ile bahari, lakini ile fursa inapokuja kuna changamoto zinajiri kuweza kuzuia wale watu wazuri kuweza kupata zile nyadhifa za uongozi.
Right.
Sasa njia ni kuwa lazima tutie mikakati na harakati inayoambatana na wakati ili tuweze kuona baadhi ya wale viongozi hata kama ni wachache, lakini wana nia njema, wanaweza kuleta mageuzi.
Right. Bila shaka. Na unajua unaposimulia kisa chako ambacho kilichokukumba hapo katika uchaguzi huo mdogo wa chama cha ODM, napata taswira kwamba pengine wale ambao wanaonekana wanaweza leta mageuzi ambao wanazungumzia, wale ambao wanaweza tafuta baadhi ya suluhu ya mambo ambayo yanawaathiri hawa wananchi, huenda hawana nafasi ya kupewa nafasi hiyo ya kuhudumu, ndio maana wanakanyagiwa. Unadhani hilo pia linaweza tokea?
Inaweza kuwa pia inachangia, lakini mimi ile kitu naamini ni kuwa kama viongozi na nia ni safi ya kuwakilisha wale watu tunaoishi nao mashinani, tusikufe moyo licha ya hizi changamoto tunazopitia.
Haujutii lolote? Pengine ulipoteza nafasi hiyo bora kutokana na msukumo wako wa kutaka mageuzi.
Kujutia kupo, lakini kutopoteza matumaini ndio msingi unaonifanya mpaka leo nimesimama kidete, na bado mwaka 2022 nina imani na matumaini kuwa nitagombea, na nina imani na matumaini kuwa uongozi utakaokuwa pale, wale viongozi wataweza kubadili ule mwelekeo uliokuwa awali. Kwa sababu gani nasema hivi?
Right.
Unaweza kuishi siku 40 bila chakula kutokamana na utafiti. Unaweza kuishi wiki 2 bila maji kutokamana na utafiti.
Right.
Unaweza kuishi dakika 9 bila hewa, lakini huwezi kuishi sekunde moja bila matumaini. Na matumaini hayo ndio amenifanya nimekuja hapa kuangazia, kwa sababu matumaini haya bado yako kwa wananchi, raia mashinani.
Right. Matumaini yapo kwa wananchi, lakini nataka tuchukue mapumziko mafupi. Lakini kabla sijakuweza kwenda, kuna hili swala ambalo linajitokeza hapa na ulianza kulitaja hapo awali kuhusiana na pengine kutafuta suluhu ya utata huu, na umetaja pengine suluhu kutafuta, tunaanzia pale katika kuchagua viongozi wenyewe. Lakini sasa ndio tunaweza chagua watu wazuri, lakini wanapokwenda kule ndani wanashika zile mifumo ya zamani, wanasema kwamba unaenda venye tulikuwa tunaenda zamani, kama hivi ndio mbinu tunatumia kudhulumu hapa, tunatumia hivyo kudhulumu, wanakwenda wakibadilika. Nalo hilo utalizungumzia vipi?
Hiyo ni kweli kabisa, lakini pia tuwe na ufahamu kuwa unapochukua kitambara cheupe alafu uweke kama ni oil, ile oil utakapoweka katika ile kitambara cheupe, utakapotaka kukitoa hakitatoka kwa haraka. Njia na mikakati ya kuitoa ni ambapo pale unapo ile oil inapoingia katika kile kitambara, unapoifua, kile unapoifua ile oil inapotea polepole, ile oil inapotea polepole. Utapata ile mikakati na harakati unayotumia, with time utapata kile kitambara kitarudi keupe. Sasa njia zipo, na njia mojawapo ni kuwa utakapopata fursa kama hile, ukiingia pale Utapata tu kila tunaposonga mbele na wakati, utapata mabadiliko yanakuja polepole. Mabadiliko haya unaweza usiyaone, lakini kila kikucha yanajitokeza. Mojawapo ni kama nywele zako vile zinapokuwa, hauwezi kuziona vile zinapokuwa, lakini kila ukiamka kucha unapata zimekuwa.
Right. Mhm.
So mbinu ziko, lakini tusiwe na haraka, ni polepole. Lakini ile tunapokwenda polepole tutaweza kubadili mwelekeo na taswira yenyewe itakuja mwishowe.
Bila shaka. Mhm. Bwana William, kabla tukwenda mapumziko pale, nilikuwa nimekuuliza pengine kumekuwa na visa vya wazee wetu hapa Pwani ambao wameuawa kwa tuhuma za kiuchawi, lakini kulingana ambao wanafanya ule uchunguzi wanasema kwamba hawa wazee sio uchawi tu, kuna swala la ardhi linajitokeza pale.
Yeah.
Sijui hilo limewahi kukufikia na umelielewa vipi wewe?
Kusema kweli, jambo hilo tumeliangazia kama wakazi wa Sauti ya Makao, na tuliweza kujadiliana kwa kina, na baadhi ya zile njia tulizozitumia kuweza kuashiria uhalisia wa jambo hilo, tulikuja tukagundua kuwa wale zile sehemu wanapotoka, kama kwa mfano sehemu ya Rabai ambapo mbunge wa sehemu hile ni Bwana Kanuti.
Mhm.
Jambo lile wengi wanasema ni kuwa masuala yale ya ardhi yanahusiana na masuala ya uchawi, bali uchawi tunaweza zungumzia kuwa katika zile sehemu na kutokana na tamaduni zao zipo, lakini zimepitwa na wakati, na kama hata bado zinanawiri ni katika asilimia chache, bali linatumika kama kisingizio, umeelewa, ya kuweza kutekeleza ajenda fiche ama njia fiche zile walizo nazo.
Mm.
Na ajenda hiyo mojawapo ni masuala ya ardhi. Katika sehemu zile unapata kuwa wengi wa vijana ama wale wakazi wa kule wanapata kuwa wazee wale hawajaweza kuwapatia yale mashamba kule ama kuwapatia kuweka mikononi mwao.
Naam.
Sasa unapata vijana wale wa kule wengi wao katika biashara saizi inayonoga, biashara inayonoga zaidi ni biashara ya ardhi. Hivi tunavyozungumzia saizi, ardhi iko na thamani hata kuliko mafuta.
Naam. Bila shaka. Na hapo hapo, salia papo hapo, maanake umetaja kitu cha msingi hapo kwamba wazee hawawapatii hawa vijana sehemu ya ardhi. Ina maana kwamba latakana liwe hivyo kwamba wazee pia waweze kuwajumuisha na kuwaambia wanao kwamba sehemu hii ni yako, wewe hii ni yako, na kwa nini hawalifanyi kule?
Jambo hilo tukae tukielewa kuwa katika tamaduni zetu za Kiafrika tuwe na ufahamu kuwa katika tamaduni yoyote ama setup yoyote ni kuwa wale wazee wanapokuwa katika umri ule, lazima wale watakaochukua mamlaka ama watakaochukua nyadhifa za wale wazee wanga ni watu familia yao ama watoto wao.
Naam. Mhm.
Lakini njia ile wanga ina utaratibu wake na kanuni zake, bali changamoto moja inayochangia ni subra ya vijana. Vijana wanakaa wakijua kuwa katika ule umri niko natakana nifanye jambo fulani. Vijana wanakaa wanaona njia moja ya kupata mapeni ni kuuza ardhi. Sasa jambo lile linawafanya kuwa hawezi kujituma katika masuala mengine, wanaangizia tu masuala yao katika masuala ya ardhi.
Mhm.
Wanapata wanawekea umeelewa, changamoto za tuhuma za kuwa wao ni wachawi, alafu wanaenda wanawadhulumu zile sehemu, umeelewa, wanachukua zile ardhi. Ukipata zile tuhuma wanasema ni wachawi, wakishawaangamiza unapata baada ya muda unapata ile sehemu kuna mtu mpya analetwa, ananunua lile shamba.
Naam. Mhm.
Mtu mpya anakuja anaingia pale anamiliki ile shamba, sio yule kijana alikuwa ana ile hari ya kutaka kumiliki ile shamba, si ile hari ya kutaka kumiliki kufanya maendeleo, ni hari ya kutaka kumiliki ile shamba na iuze.
Right. Right. Taratibu ambao umetaja hapa kwamba sisi kama mila zetu za Kiafrika lazima kuweze kuwa na taratibu, mzee apeane shamba kwa mwanao, lakini pia lazima kuwe na subra. Lakini wengi wanahisi kwamba hawa wazee, ukiangalia wale ambao wanauawa ni wazee wenye umri wao ambao umesonga kidogo, lakini ukifuatizia kwa karibu bado hawajaganyia wanao shamba. Unadhani pia wao wanachangia wao wenyewe kutaka kuuliwa mambo kama haya? Huoni kwamba at least wapeane shamba mapema?
Kusema kweli, katika tamaduni zetu hata ukiwa utaweza kuambiwa kuwa hapa ni kwa sehemu yako, hapa ni kwa sehemu ya yule mwingine.
Mhm.
Ule kugawa ile sehemu wanga ni kugawa, but wanga inakuwa mara nyingi ni verbally.
Umeelewa? Kuambia kuwa hata nikienda mbele za haki hii sehemu itakuwa ni yako. Sasa kueleza kule ndio kunachangia zaidi, unapata mimi nina sehemu ya kipande cha ardhi hapa, lakini siwezi kuimiliki mpaka mzee, umeelewa, mpaka umri wake usonge na maybe aruhusu yeye mwenyewe ile shamba niweze kumiliki.
Naam.
Sasa ule muda wa kuvumilia mpaka ule wakati ufike ndio changamoto iko pale.
Ndio wanashindwa.
Sasa wanatumia mikakati fiche ya kutumia njia ya uchawi ili kuweza kuonekana kama jambo lile, zile tuhuma zimekwa pale zina msingi, ili wakisha uawa wanamiliki zile ardhi. Ukiangalia katika wale zaidi ya 20 waliweza kuuawa, kama kwa mfano kwa sehemu ya Rabai, hakuna uchunguzi uliofanywa na maafisa, umeelewa, wa idara ya usalama wakadhibitisha katika kesi zile 20 mojawapo kuonyesha ushahidi kuwa waliohusika ni hawa, chanzo ni hichi, haijawahi kutolewa.
Right.
Sasa ni kama pia idara zetu tuko na utepetevu katika nyanja za uchunguzi ili kuchangia jambo lile kuendelea kunawiri. Kama ingelikuwa jambo lile limefanyika moja na uchunguzi ukafanywa na wale wahusika wakachukuliwa sheria, ingelitoa mwongozo kwa wale wengine pia kuchukua tahadhari na kujua kuwa wakifanya jambo hili watakumbana na mikono ya sheria. Sasa hombi langu ni kuwa zile idara za serikali hususan katika upande wa usalama waweze kukaza kamba na kulivalia njuga swala hili, tuweze kuona kiini na wale waliohusika kuweza kufuata mkondo wa sheria.
Right. Right.
Tukienda njia hiyo tutaweza kuminimize ili swala hilo. Alafu ya pili pia kuchangia na hilo, unapata katika swala hili zima la maswala la ardhi katika sehemu zile, wale wazee kule, zile ardhi za kule nyingi zao hazina hati miliki, ni zile kujua tu shamba hili kutoka hapa mpaka kule ni langu, ni kwangu, kulingana na ile mipaka.
Bila shaka. Naam. Kwangu.
Sasa kutokamana na hili unapata hata jambo lile likifanyika, umeelewa, lazima jambo lile likifanyika, kama swala lingelikuwa lina utaratibu kama ule, ingelikuwa inafuata mkondo wa kisheria, kama ni kwenda mahakamani kufuata ile, kama ni will imeandikwa katika ile deed plan, umeelewa, kuonyesha kuwa utaratibu huu kwa sababu ameenda mbele za haki, lazima kama ni familia yenye matawi miti, lazima kuna utaratibu na kanuni zifuatwe. Lakini huku kwa sababu wa ukosefu wa hati miliki halali, unapata jambo kama lile likifanyika, sasa yule atakayechukua mamlaka, yeye pia ataiongoza kulingana na kujua tu hapa ni kwangu, kuna kwa yule hata kuuza ni kwa sababu ya kuja kuandikishana, of which utaratibu wa kununua ardhi upo.
Inakuwa ngumu. Right. Right. Bila shaka tupo na visa mbalimbali ambavyo tumeweza kushuhudia katika eneo la pwani kwamba watu ambao wanazozania ardhi unakuta kwamba wote wako na stakabadhi na zote zimetoka katika tume ya ardhi. Na hapo pia tunajiuliza swali kwamba tume hii ya ardhi na usimamizi wa masuala haya ya ardhi imefanya jukumu lao inavyostahiki, na ni kivipi tufikie kama hapa mahali utapata kwamba huyu anasema kwamba yeye ni mwenyeji wa ardhi hii na yupo na stakabadhi, na huyu pia anashikilia kwamba mimi ni mwenyeji na niko na stakabadhi.
Kweli kabisa, jambo hili limeashiria sehemu nyingi sana katika ukanda wetu wa pwani. Kama tunavyokuambia ni kuwa hatimiliki nyingi za ukanda wa pwani ni zile za msultani za 1908, na kutokamana na hilo ndio limechangia pia zaidi ya masaibu haya yote tunayoyapitia.
Naam.
Na ukiangalia zaidi katika karne hii tuko ya 21, kuna hati, umeelewa, kuna some title deeds, umeelewa, but natumia fake title deeds, they look more original than the original title deeds. Najaribu kusema kuwa kuna hati miliki gushi, ukiziangalia hivi zinakaa nzuri kwa kuvutia na kuliko hata zile hati miliki halali. Na ukienda hata mahakamani nayo unaweza kushinda nayo kesi, ukienda nayo hata kotini unaweza kutumia kama, umeelewa, kama collateral kutoa nao mtu, umeelewa, na zinatumika.
Naam. Tulifikiaje hapo?
Tulifikia kwa sababu hata ukiangalia serikali ya kitaifa kupitia rais wetu wa taifa aliweza na wizara ya ardhi waliweza kuja na mfumo mpya wa digitization.
Naam.
Kisa na maana ni kuweza kuangalia kuwa kulikuwa na walaghai katika zile zile ofisi ambapo wako mstari wa mbele, ukienda pale wako tayari kukufanyia lolote, umeelewa?
Naam.
Si kwa nia njema ya kutaka haki, bali kwa maslahi yao binafsi. Sasa unapata ukienda kule unatengenezewa ile original na unatengenezewa ingine ile ni fake but ina nguvu kiwango fulani ya kuweza kufanya masuala mbalimbali.
Right. Right.
Lakini wale wanaoweza kuchunguza ile kitu kitrace vizuri ni mpaka kuwe na wale watu wachache kama National Land Commission, Tume Kitaifa ya Ardhi.
Wachache.
Kuna viegezo vile wakitrace kwa nyuma, kuna namba fulani ya ardhi ukipewa ile namba, hata uweke namba zingine katika zile daftari zao, kuna utaratibu wa zile zimeambatana na ile namba. Sasa hata yako ukienda ukitengenezewa utapata umetengenezewa, bali ile namba haiwiani na ile original.
Bila shaka.
Mfano mzuri nausema ni kama hii jambo fulani liliweza kunitokea.
Naam.
Sisi baba yetu aliweza kwenda mbele za haki mwaka wa 1997. Alipokwenda mbele za haki, kuna nyumba yetu moja iko upande wa Kongowea kule, ilikuwa mama yetu ameweka kama caretaker wa kuweza kusimamia ile sehemu. Na kwa sababu alipewa ile majukumu na mamlaka ya kuweza kuisimamia, yule caretaker sijui ilikuwa vipi, lakini baadaye tukuja tukaletewa bill, sababu 207 tulikuwa na deni ya kama 9,000 hivi.
Right.
Na hiyo deni 9,000 mimi personally ndio nilitoka tukishirikiana na yeye kwenda kulipa. Umeelewa, ile 9,000 tukawa tumeclear.
Right.
Lakini down the line from 207 tukawa hey, majukumu na wale wapangaji wako pale, pesa za moto wakilipa anachukua analipa nao Kenya Power. Bali down the line mwaka 2017 tulikuja tukaletewa bili, tukaambiwa tunadaiwa bili ya shilingi 800,000 na katika nyumba yetu ile takana tulipe.
Naam.
Lakini nilivyoweza kufuatilizia hilo jambo nikapata katika bewa la Naivas hapa Nyali, nikapata katika ile utaratibu ni kuwa wale wale walagai naozungumzia katika nyanja za ardhi wako pia katika hizi taasisi na hizi idara za serikali, walienda wakagushi jina la baba yetu na wakamwekea ID kuwa anadaiwa 800,000 na sasa ukienda pale kwa system ukitaja, ukienda pale unasema nitakujua jina la John Amam, wakifanya pale search wanapata bili yake inakuja 800,000 anadaiwa za stima.
Naam. Naam.
Sasa mimi nikauliza katika ile ufahamu wangu unaoelewa ni kuwa katika ile muda mchache, ule muda hii pesa haiwezi kuwa imefika kiwango hichi.
Aha.
Na kando na hapo, Kenya Power pia hawezi kuruhusu ukawa na deni kama kiwango kile kikubwa kwa muda ile wanaosema zaidi ya miaka 3 ama 4, ni ngumu.
Kubwa.
Nilipofanya uchunguzi nikaenda kwa bewa la Naivas zaidi ya mara 4 bila kuchoka. Ndio maana nikuambia sikukata matumaini. Ya licha kuwa vile kwa ninavyoambiwa na ile system vile wameitempa nayo.
Right.
Nikafuatilizia, mwishowe nikaja nikagundua kuwa wamegushi jina la baba yetu, lakini pale palipowashinda ni kubadilisha ID number. Sababu mimi nilivyoenda kwa bewa la Naivas waliniambia kuwa hatuwezi kukufanyia search kama hauna ID. Nikamwambia baba yetu alifariki. Akaniambia kama alifariki njoo na death certificate. Umeelewa? Ya kuashiria kuwa alifariki. Nilivyoenda nayo na nikabeba pesa stakabadhi zile ameweza kufanya nayo transaction katika hizi banks na zile hardware aliweza kununua. Na ile ID number walivyo click pale tukapata ina read 00. Ile namba halisia ina read 00. Lakini kwao kwa ile system ile ID number wao wanayozungumzia of which mimi sijui ina read 800,000 na ikabidi nichukue sheria nikafuata katika taasisi yao hii hapa katika ofisi yao kubwa hapa Mombasa ya Kenya Power, nikaenda nikatoa ma complaints kwa idara ya security, umeelewa, ili kuangalia vile wanaweza kuchunguza jambo hilo.
Right.
Down the line vile nilivyotoa au mashtaka mpaka wa leo ni zaidi ya mwaka mmoja na nusu, hakuna lolote lililofanyika. Umeelewa? Licha ni uhalifu unaofanyika pale unaendelea katika at a day broad light unafanyika. Na sasa ile jambo naendelea kuzungumzia kwa nini nimekota hapo, nikirudia hapo ni kuwa level pale tumefika ya walagai katika nyanja mbalimbali imefika kiwango cha juu zaidi, ambapo usipojua haki yako, usipojua taratibu, unaweza kupoteza ya mambo mengi sana.
Kulaghaiwa. Right, kirahisi. Yule mtu wa pale nje ambaye yuko pale mashinani pengine hana uelevu wa mambo ambayo unazungumzia hapa, hana elimu kama vile ulivyonao wewe ya kutambua hii kuna ulaghai hapa, hapa nachezwa hapa. Unadhani yupo katika riski ya kivipi na atasaidika namna gani?
Kama mfano mzuri nilivyokuambia kuwa kumbuka wale hawaelewi. Nitakupatia mfano mzuri kwa mfano huo ulioutoa. Kuna shamba moja kule mashinani tuliweza kushtakiwa.
Na ile utaratibu na kanuni inayosemekana kuwa mwenye ardhi katika plot, umeelewa, ya sehemu ya mzee mmoja anaitwa Halim Mohamed, iko ni plot number 435, iko sehemu ya huko Konyali, na vile aliweza kutushtaki na utaratibu wangu unasema kama hana kesi anatumia advocate ama wakili kuandika barua kuwa tuna barua hii tumeandika, tumekupatia makataa siku 30, yatakana ulipe kodi ile unadaiwa kulingana na ile taratibu na makubaliano tuliweka.
Right.
Sasa ile taratibu iliyowekwa wanga ni katika siku 30 usipojibu wanakuandikia ya warning ya siku 15. Kuwa pia takana usipojibulia kwanza siku 15 wanakupatia last warning. Usipofanya hivyo wanaenda mahakamani, umeelewa, kutumia mahakama ili ku auction mali yako.
Right.
Lakini unapata pale wengi wao wale wamekuwa wakiandika zile barua, umeelewa, tunawajibu kupitia Sauti ya Makao kusaidia jamii ni wengi, ambapo pia sisi tunawajibu kulingana na sheria na ule utaratibu na haki uhalisia, kwa sababu ile la msingi ni kuwa ile tunaangalia hapa ni haki. Na unapata at the end of the day wengi tunaweza kuwanusuru kuamua kwa jambo hili kutokamana na ile ufahamu tulio nao.
Right.
Ndio maana kama mwavuli ya Sauti ya Makao tunatumia ili mkazi wa kule mashinani akiweza kupata shida ama changamoto yote, anakuja katika mwavuli wetu, tunakaa naye, tunaangalia njia gani mbadala tunaweza kumsaidia. Lakini unapata katika ile ile hali ametumia zile barua, amepata anajibiwa na amekosa njia halali ya kuweza kutuengage kukaa na sisi, anaenda anatumia tena ile ile mahakama kwa njia ya mkato, anatumia tena wakili mwingine, alafu anaandika barua direct bila kutumia kwa yule mkazi wa pale chini, anakuambia amekushtaki kotini.
Right.
Amekushtaki kotini. Ukipata barua hivi na huna ufahamu, kitu cha kwanza ni pressure imekushika. Na mimi nakwambia leo, kando na madai ya uchawi, wazee wengi wale wanaokufa mashinani, ya pili ni kutokamana na changamoto za mshtuko ya masuala haya ya ardhi yanachangia wazee wengi wanafariki.
Right.
Hata wengine katika ile masuala ya Sauti ya Makao katika msimu wa corona na before hata corona, ile namba tuliokuwa nao wengi wao waliweza kwenda mbele za haki, si kwa sababu ya makali ya corona, bali kwa sababu ya zile barua zinawatishia, zile barua wanaoandikiwa na wajui option, wanapata wanashikwa na pressure. Naona kama kuna mfano mzuri, mzee mmoja alikuwa na nyumba yake, umeelewa, na ile nyumba alipokuwa nayo alikaa muda mrefu bila kulipa ile ada, kwa sababu ya njia moja kuwa ada ya uwanja inapandishwa kile ukikucha bila kuhusisha washikadau kule mashinani, ambapo katiba yetu ya mwaka 2010 katika sura ya pili ya Jamhuri, umeelewa, katika kifungu ya 10 inasema jambo lote before ufanye lazima uwahusishe wale washikadau kama public participation, lakini wanapata hawapitii zile mikakati.
Naam. Inakatai. Bila shaka.
Alafu baadaye yule mwenye yule nyumba kwa sababu hana ufahamu huu, nyumba amejenga kutokea kijana mpaka kafika uzeeni, anajua hii nyumba sasa vile nimemaliza kazi, nimeretire, nitategemea hii sehemu, umeelewa, kuweza kujikuza kiuchumi kwa njia ya kupata mapato. Unapata nyumba ile wanatumia walagai wale wale wenye mashamba, wanatumia walagai, wanatumia baadhi ya polisi, wanatumia baadhi ya mahakama, umeelewa, kuja kuandikia barua, alafu wanapiga mnada nyumba yako.
Right.
Wakishapiga mnada wanaweza uza hata 300,000. Wakishauza 300,000, wewe nyumba ya milioni 3 unauziwa 300,000. Katika ile 300,000 mwenye shamba anachukua pesa yake, unabakishwa na 150,000. Niambie kama umejituma kutokea ujana wako mpaka umefika uzee, nyumba yako unapokonya vile, utaishi kweli?
Lazima usiishi hapo.
Na zaidi ya hapo nikiongezea ni kuwa ukipeleka kesi kotini na ukifuatilizia kama wakazi wa kule mashinani, unapata ule uamuzi unatolewa katika ngazi ya chini haiambatani na haki. Saa zingine unapata na wengi wao wakipelekwa mali kama ile ngazi ya chini hawawezi kukata rufani.
Bila shaka.
So unapata kama ingelikuwa kuna mikakati kupitia serikali na za ugatuzi ama serikali za kitaifa, kama jambo kama lile limetokea, kuweza kama kesi imepelekwa mahakamani waweze kutafuta mbinu mbadala ya kuweza kusaidia wale wakazi wa chini kuwakatia rufani, ingelikuwa tunaokoa mambo mengi, kwa sababu huku chini wengi maamuzi yanatolewa si kwa sababu ya haki, kwa sababu ya kuegemea upande fulani.
Bila shaka. Right. Na lakini kabla sijaweza kusoma baadhi ya hizi jumbe ambazo zimeweza kufika hapa, kwa kumalizia, idara ya mahakama ni mojawapo wa idara ambao zinatakikana kuwa mstari wa mbele katika kusaidia katika kutatua masuala haya ya ardhi. Unahisi kwamba wamemakinika sana katika kupeana haki kwa watu?
Kusema kweli, uhalisia uko mashinani, na kesi nyingi tunapozungumzia mahakamani, mrundiko wa kesi mahakamani saizi zinatokamana na masuala ya ardhi, ambapo kesi hizi nyingi zao zingeweza kutatuliwa katika njia ya mashauriano ama njia mbadala za kuweza Kufikiana. Lakini wengi wa mabwenyenye ama wengi wa hawa wanaomiliki hizi ardhi kwa njia fiche wanajua njia mojawapo ya kupeleka kesi kotini, umeelewa?
Right.
Na ule uamuzi utakaotolewa pale, wanga mara nyingi zile kesi zile haziangazii, umeelewa, ile haki kiundani.
Bila shaka. Right. Itakuwa unanieleza zaidi kutokana na jambo hilo, lakini nataka nisome jumbe zenu mpenzi mtazamaji kidogo hapa, alafu nimlete mgeni wangu tena. Anasema idara ya mahakama nayo inatoa maagizo ya ubomozi kiholela, wanafaa waweze kukoma. Huu ni mtazamaji mmoja japo hajasema jina lake. Mwingine anasema napongeza kipindi kumradhi, na nampongeza Bwana Haman kwa sauti ya utetezi, na serikali ya tuhadaa katika kutafuta suluhu, wao ndio wanatunyanyasa na polisi kutumika katika kusimamia ubomozi. Anasema wazee wasishikilie ardhi sana, wawape wanao pia nafasi ya kutofikiria maovu. Unafikiria na kusema kwamba wazee wasishikilie ardhi sana, waweze kupeana. Hiyo ni suluhu, lakini pia
Kusema kweli, njia mbadala ni kuwa jambo hili ama mambo hayo yanatokana kwa sababu ya ukosefu wa ajira. Kama ingelikuwa wengi wa vijana ama wengi ya wale wanaohusika katika wanaojihusisha katika masuala haya wangelikuwa wana jambo la kufanya ama wana kazi za kufanya, ingelikuwa wanangoja tu ule wakati unaofaa ili waweze kupokezwa.
Kwa hivyo ni kazi hakuna.
So naweza sema iliyochangiwa ni ukosefu wa ajira ama kazi. Hilo ni jambo lile liko bayana na asilimia kubwa ya vijana, na tunavyojua ni kuwa vijana ndio wana nguvu ya kuweza kutumia nguvu yao kufanya kazi.
Okay. Right.
Kuna mataifa mengi ya Ulaya katika nchi zao asilimia kubwa ni wazee wale wanatoka, vijana kupata ni nadra, kama vile mvua kunyesha jangwa kavu.
Right.
Lakini sisi tuna baraka ya kuwa na vijana, ambapo nchi yetu hii kama tungepatia kipao vijana mbele vizuri, ingelikuwa kusema kweli nchi yetu imefika mbali sana.
Tunawatumia hao vijana vizuri vizuri.
Lakini sisi tunaangalia vijana kama threat, hatuangalii kama msingi wa kutuwezesha sisi kusimama imara.
Right. Bila shaka. Na kwenye swala hili ambalo mtazamaji amelizungumzia kwamba mahakama inapeana agizo kiholela za ubomozi. Unasikia kwamba tuko na agizo la mahakama kwenda kubomoa shamba la wenyewe, kwa hivyo tunawabomolea muondoke. Hilo naliunga mkono na unalisema vipi?
Kusema kweli, kuna taratibu na mwongozo ambapo mahakama ni moja ile mihimili ya kuweza kufasiri haki, na vile viegezo hitajika kama vingelikuwa vinatumika kwa njia inayostahili, ingelikuwa hata kama kuna mali maamuzi yametolewa yatakana ya jambo hili lifanyike, kama kungelikuwa na kuna njia mbadala ama njia mwafaka ya kufanya lile jambo, ingelikuwa mambo mengi tunafanya kwa njia inayofaa.
Right.
Bali kwa sababu ya jambo fulani likuwa maamuzi mengi yanatolewa, kama hata wale upande ule mwingine maybe hawana habari yanayojiri mahakamani, ni mambo yanafanyika, umeelewa? Alafu ule uamuzi unaotolewa na wengi wao wanaona kama maybe upande ule mwingine wanapuuza, umeelewa, yale mashtaka ama kufuatilia utaratibu, lakini wengi wao wale wanaoshtakiwa ni watu maskini, na kwa sababu ya ule uchochole wao ndio baadhi ya mabwenyenye wanaitumia kama silaha ya unyakuzi.
Right. Right.
Lakini mahakama, hata juzi jaji wetu mkuu Martha Koome alisema kuwa watu maskini hususan lazima watambulike katika nafasi yao. Katiba yetu ya mwaka 2010 inasema kila mtu ana haki mbele ya sheria na anahitaji manufaa na haki sawa katika sheria, lakini ukiangalia inakinzana na katiba yetu,
Bila shaka. Naam. Mambo yanayofanyika ni tofauti na yanayozungumzwa na katiba.
inakinzana kabisa.
Bila shaka. Right. Kufikia hapo mimi sidhani kama kuna la ziada ambalo tumeliacha kwenye swala zima la utata wa ardhi, lakini mwisho kabisa nataka uzungumze na wananchi ambao wanahisi kwamba hili swala la utata wa ardhi halitakoma. Nataka uwapatie moyo na uwatie moyo kwamba pengine pana mwanga hapo mbele kama ulivyotaja awali.
Ya kusema kweli, kuna mnyama ama ndege anaitwa mbuni.
Mbu?
Mbuni, ostrich.
Right.
Sasa mbuni mara nyingi wanga hakiona hatari Ile mikakati anayotumia kuweza kujiepusha na ile hatari ni kuficha kichwa chake katika mchanga, lakini ile mbinu anayotumia kuficha kichwa chake katika mchanga ndio inamweka katika hali ya hatari zaidi, kwa sababu adui anapofuata kumwangamiza ni rahisi, kwa sababu mbuni kichwa chake ni kidogo, kiingiza katika mchanga mwili ndio unabaki mkubwa. Sasa ile shingo kuimaliza ni haraka. Na nimetoa mfano huu kwa sababu gani? Saizi tunakumbana na changamoto mbalimbali, na njia mwafaka ya sisi kuweza kutafuta suluhu ya kudumu katika masuala ya ardhi, lazima katiba ya mwaka 2010 tuliweza kuipigia kura na ikapita, na saizi ndio kama mwongozo wetu.
Right.
Lazima sheria zifatwe, lazima mwongozo wa katiba ifatwe, na mtu yoyote yule atakuwa anakiuka ama anakinzana na sheria ama katiba, lazima mtu kama yule asipewe nafasi katika uongozi.
Right.
Hiyo ni mojawapo ya kwanza. Ya pili, katika masuala ya ardhi imegatuliwa katika ngazi ya kitaifa na ngazi ya kaunti. Ngazi ya kitaifa tunaomba serikali katika ngazi ya kitaifa kuwa zile mbinu wanazozitumia kwa masuala ya ardhi waweze kuzipiga msasa, kwa sababu zile mbinu nyingi za masuala ya ardhi zina haziwiani na wakati, haziambatani na wakati. Umeelewa? Lazima waziboreshe, na bunge la kitaifa wana jukumu, kwa sababu wao ndio wametikwa kikatiba kulingana na mpangilio wa nne wa katiba.
Bila shaka.
Lazima wale ndio macho yetu katika kitaifa, lazima waje na mikakati inayoambatana na wakati, ili zile sheria kama zimepitwa na wakati ziweze kurekebishwa kwa upande ule. Na katika zile pesa wanazozitenga katika Settlement Trust Fund, zile pesa wanazotenga kama zaidi ya milioni 500, saa zingine wanatumia maybe bilioni 1, zile pesa ziweze kuongezwa maradufu, kwa sababu masuala ya ardhi yana utata.
Naam. Right.
Na zile pesa zitasaidia katika zile structures zitakazobuniwa mashinani kuweza kusaidia njia ya kutafuta njia mbadala ya kuweza kutatua hizi mizozo ama hutata zinaambatana na masuala ya ardhi.
Bila shaka. Asante sana ndugu yangu kwa kuja, lakini mwisho kabisa pengine wameweza kukusikiza na wangependa kutambua Sauti ya Makao inapatikana wapi, mko wapi exactly?
Sauti ya Makao tuko Kisauni kwa Wota, Kisauni kwa Wota. Ukifika pale before ingie kwa Wota kuna mlango kando yake hapa ni holi, tunapatikana hapo kila Jumapili. Hapo ndo tunapatikana kuweza kushauriana na kujadiliana kwa masuala ya ardhi. Vile tunavyojua watu wengi wanaumia kwa sababu ya ukosefu wa ufahamu, na pale ndio jukwaa la kuweza kujadiliana na kupata ufahamu.
Right. Bila shaka.
Kama uko na changamoto kwa yanayoambatana ama yanahuiana na masuala ya ardhi, unaweza kuja pale kwa Sauti ya Makao na tukaweza kuona ni njia gani mbadala tunaweza kusaidiana. Na kando na hapo pia katika Facebook tunapatikana kama Sauti ya Makao, umeelewa? Na pia katika masuala mashinani wanga mara nyingi tunafanya mikutano ya mara kwa mara. Ni vile saizi makali ya corona imeweza kutuzuia, lakini mikutano ile imeweza kuwanusua watu wengi, mashamba mengi, tukapata suluhu ya kudumu. Na tunasema suluhu haipo mbali, suluhu ipo na sisi, lakini ni mikakati na harakati inayoambatana na wakati ndio inahitajika.
Right. Bila shaka. Right. Kwa hivyo iwapo mpenzi mtazamaji ungependa kutaka usaidizi wa kivyovyote kuhusiana na swala la ardhi, utawatembelea watu hao wanaosimamia Sauti ya Makao katika eneo hilo la Kisauni pale. Na pia umenigusia kwamba mwaka 2022 upo ndani ya kinyang'anyiro cha wadi ya Mkomani.
Niko tena kwa sababu ile mtafutaji ya choki, na ni heri upoteze macho kuliko kupoteza matumaini.
Wanasema mtafutaji achoki. Aha. Okay.
Na nia tuko nao njema kwa wakazi wa Mkomani, na nina imani na matumaini kuwa nia yao haijapotea na haki haizami, na Mungu akikupangia ni wakati tu na itakuja.
Wakati tu. Right.
Bali naomba pia zaidi mwenyekiti wa chama cha ODM,
Bado uko ndani ya ODM.
nakwambia ukiwa na shida si kukimbia nyumba yako kwenda kwa nyumba ya mtu mwingine. Ukienda kule utapata pia zile nyumba zina shida ya aina yake. Suluhu ni kurekebisha na kubadilisha ile shida.
Watu washafunganya sasa hii, wengine wako PAA, wengine wako UDA, we bado uko.
Mimi niko ODM kwa sababu niko na matumaini kuwa ODM ni chama kizuri. Ni baadhi ya viongozi wale wanataka kupotosha ODM, lakini ni hakikisho ya mwenyekiti aliyoteuliwa mpya Bwana Mohamed Hamis, nina imani mwongozo wake utakuwa chanya.
Right. Hapa Pwani, Mombasa sasa.
Mombasa.
Right. Bila shaka tukutakia kila la heri na pia tutakuwa na wakati mwingine wa kuweza kuzungumza baadhi ya sera zako za kwa watu wa Mkomani. So tunatarajia kukutana na wewe siku nyingine.
Shukrani.
Asante sana kwa kuja.